Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Tumekuwa tukisonga kwa pamoja katika msururu huu, ikiwa basi twashukuru Mungu ametuongoza, ametulinda. Na nikwambie asubuhi ya leo kwamba Happy New Month. Ni mwezi mpya ambao Bwana ameufanya, Bwana ametuwezesha kuona. Hivyo basi tumrudishie sifa na utukufu kwa kuwa ni yeye tu ambaye ametufikisha umbali huu. Kwa hivyo happy new month wherever you are, na nakutakia mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi, na chochote kile ambacho shetani amepanga kinyume na maisha yako hakitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. You are more than a conqueror. Na hisi I feel like decreeing and declaring that you are more than a conqueror, and in every battle that you're gonna face, utashinda. Already ushashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo, lakini katika mwezi huu na kutangazia baraka, na kutangazia kibali cha Bwana, na kutangazia ushindi katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. I don't know whom I'm talking to, but najua kwamba kuna kitu umekuwa ukipitia katika mwezi wa kwanza. Kuna hali umepitia, kuna machozi labda umelia, kuna upingamizi umeupata maishani, lakini nahisi kutangazia kwamba tunapo vile tumeingia katika mwezi wa pili, kibali cha Bwana kienende nawe, akushindanie katika yote. Kila njia iliyopinda pinda akunyoshee, kila pahala ambapo kuna mabonde na kadhalika, Mungu akutengenezee, afanye mambo yawe sawa. He's going before you to make every crooked path straight in Jesus name. Kwamba vyote ambavyo huko naelewa, kuna watu ambao katika mwezi huu wa pili naona kuna mtu anajitambua kwa masuala ya huduma, unakuja kujitambua. Je, Mungu amekupa mwito upi? Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, ni mwezi wa ushindi, mwezi wa baraka, mwezi wa kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nikutangazia tu kwamba ushindi wa Bwana u pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mi hapa ni VMM, hivyo ndivyo tunaanza leo, nikwambia happy new month. Tunashukuru Mungu. Nimehisi tu, I didn't plan that, but nimehisi tu nikutangazia hayo, kibali cha Bwana kienende nawe. Na kila upingamizi, na hisi kuna mtu na kesi kotini. Hiyo kesi kotini unaenda kushinda, unaenda kupokea ushindi. Ni mambo ambayo uliwekelewa, si kweli, uliwekelewa na umeshindwa vile ambavyo utajitoa. Mungu anaenda kukutoa pale, unaenda kupata ushindi. Adui anaenda kuaibika. Kuna mtu ambaye umenyang'anywa wadhifa wako, umenyang'anywa kazi yako, umenyang'anywa biashara yako, umenyang'anywa ndoa yako. Natamka urejesho wa Bwana katika mwezi huu. May there be restoration in Jesus name. Amen. Bwana akutende wema. Iwapo ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza, chini tu hapa kuna neno subscribe. Okay, in case you click subscribe alafu ambie sign in, sign in na Gmail account yako. But si a must ambiwe sign in kwa sababu kama ni kwa gadget yako na Gmail account yako iko active hapo, hawatakwambia sign in. Then number 2, utapata kwamba hapa chini kuna comment section. Weka comment yako pale, sema tu amen kama ni wewe nazungumzia, ama comment yoyote ambayo ungependa kunipa. Na zaidi pia hapa juu kuna link, copy the link and share, click thumbs up hapa katikati ni inamaanisha like, na vile vile kengele, alama kengele ni notification bell, ili kuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote. Naam, niruhusu basi, tumekuwa tukiongea kuhusu usiogope tangia siku ya Jumatatu, na nikafikiria ni ujumbe wa siku moja, lakini Bwana ameniwezesha tumesonga na kifungu hicho. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Tumesoma kifungu hicho, tumeweza mstari wa mmoja, tumeweza kuingia kwa kina cha mstari huo kwamba kwani inasema usiogope, ndio kwa nini usiogope? Na ndiposa basi nikawa nahisi tu tupate kuendeleza, maana tulijua kwamba tusiogope kwa sababu Mungu yu pamoja nasi, tusiogope kwa sababu anatutia nguvu, tusiogope kwa sababu of course kwa kututia nguvu anatupigania na kadhalika. Alafu mwisho pale tukajifunza kwamba anatushika kwa mkono wake wa kuume. Wow. Anatuhuisha, anatutia nguvu, katika hayo yote, lakini anatushika kwa mkono wake ili kutuongoza, kutuelekeza kwa yote. Naam, niruhusu tusirudi kule yale tulijifunza, lakini leo nikawa nahisi tu katika kutokuwa na uoga, katika kutoogopa. Nini, kwa sababu gani basi usiwe na uoga? Mbona usiogope? Na nahisi kuambia mtu katika mwezi huu mpya, usiogope. Kuna watu walikuwa wanakuogopesha, wanakutishia, oh, tutakufanyia hivi, tutakuua. Mtu anakutishia ukifanya hivi, unaona ni mganga mpaka unatishika. Usiogope. Naam, mtu atakutishia pale kazini, atakufuta kazi kwa sababu kama ni Mungu alikuweka pale utatoka. Mtu anakutishia katika biashara yako, unajua hii biashara nitafanya kitu, utachanganyikiwa, hii biashara utaishiwa.
Kama ni Mungu alikupa, hakuna. When Jesus says yes, nobody can say no. Kwa hiyo basi kwa siku ya leo ningependa kuambia kwamba usiogope. Kwa nini usiogope? Jambo lingine ambalo tufanye katika mwezi huu, na nahisi specifically katika mwezi wa pili nazungumzia mtu kwamba usiogope. Usiogope. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kutendea. Kuna ushindi anaenda kukupa. Naam, wacha tusome tu hapa. Kitabu, niruhusu tusome tofauti, tumekuwa tukisoma Isaya. Wacha tuvuke kidogo. Ujumbe ule ule tu kuhusiana na kutoogopa, lakini niruhusu tusome Isaya sura yake ya 27 mstari wa kwanza hadi 5. Maandiko yanasema vipi? Naam. Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ni nani nitakayemwogopa? Usiogope. Kwa hivyo ni nani? Wacha sasa kuogopa chochote tu na hali. Mtu ni nani nitakayemwogopa? Huyo mtu. Mstari wake naendelea pale sehemu ya pili. Mwenyezi Mungu ni ngome ya maisha yangu, sitamwogopa mtu yeyote. Kwa hivyo inajibu pale, muogope nani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ngome yangu, sitamwogopa yeyote. Usiogope yeyote. Mungu ni ngome yetu. Yeye ndio stronghold. Unasikia vile wanasiasa wanapopiga kura, wanafika mahali unasikia ameenda kwa ngome yake. Ameenda sehemu ambazo anajua kura zote 90% plus ya kura za hapo ziko kwa basket yake, anajua. Ukisikia Raila Odinga ameenda Nyanza, anasema ameenda kwa ngome yake, maana kura za pale anajua ni zake, ameziuza, ako nazo. Rais akitoka atembee kule Rift Valley, anasema hiyo ni ngome yake, kura zote anajua ako nazo. Akienda Central, anajua hizo kura ako nazo. Raila akienda Pwani, anajua hizo kura ako. So unapata hivyo watu wana ngome yao. Hapa Nairobi inakuwa 50-50. Sasa ngome ya nani? Naam. Haya, nilikuwa nasema hivi ndio elewe kwamba kama basi Mwenyezi Mungu ni ngome, yeye ndio stronghold. Stronghold. Mstari wa pili, waovu wakinishambulia. Kwa hivyo wakati jueni stronghold yetu, yeye ndio ngome yetu, I mean. Waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza, hao wapinzani wangu watajikwaa na kuanguka. Acha nimalizie tu kusoma. Hata jeshi likinizunguka, moyo wangu hautaogopa kitu. Hata nikikabiliwa na vita, bado nitakuwa na tumaini. Jambo moja nimemwomba Mwenyezi Mungu, nalo ndilo ninalotafuta, nikae nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, nione uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta maongozi yake hekaluni mwake. Siku ya taabu atanificha bandani mwake, atanificha katika hema lake na kunisalimisha juu ya mwamba. Wow. Ruhusu nifike tu pale mstari wake wa 5 katika kifungu hiki. Biblia inasema vizuri pale katika mstari wa pili tumesoma pale. Inasema kwamba waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza, hao wapinzani wangu watajikwaa na kuanguka. Usiogope. Kwa nini? Kwa sababu number 1, ushapata ushindi. Usha overcome already. You know, hakuna kitu kitamu kama kwenda vitani na tayari ushashinda. Hakuna kitu kitamu kama kwenda kwenye exam na tayari ushajua exam ni. Unajua ni kama umeshapata leakage. Unaenda kufanya mtihani na huo mtihani unajua kwamba wataleta swali about hii, about hii na about hii, na tayari ushajua ni majibu yake. Ufike mahali, yani kwa mfano, si leakage ya kuiba mtihani. Nataka unielewe vizuri. Si leakage ya kwenda unaiba mtihani. Ufike mahali umelala. Kuna dadangu mmoja kuzaliwa alipokuwa high school, kuna wakati alikuwa ameokoka. Wakati alikuwa so committed kwa mambo ya Mungu. Wengine wetu hatukuwa tumeokoka. Kwa hivyo akiwa high school akafika mahali wakaenda, ikawa kuna mission fulani. Walikuwa wanaenda mission. Na hiyo mission date ikabadilishwa. So ikaonekana imetokea wakati ambapo walikuwa na midterm exams, zile makats za midterm. Kwa hivyo basi kunazo, na inaonekana kwamba mkutano huu unaenda mpaka Sunday. Ilikuwa Friday, Saturday, Sunday. Wameenda mission kuhubiria watu hawajaokoka na nini. Wameenda kuchapa injili. Na mtihani wao midterm unaanza Monday. Kwa hivyo akashindwa aende asiende. Kuna wengine wakasema sisi hatutaenda. Akashindwa atafanyaje? Kwa hivyo akaamua tu acha aende. Kuna wengine waendi. Kwa hivyo hizo souls nani atazifikia? Kwa hivyo akarisk akaenda. Unajue nyakati sijui kama siku hizi bado wanafanya hivyo. Mlikuwa mnafanya midterm kwanza, kuna wakati walileta mpaka the exam ya mkienda tu shule, wajue ukiwa nyumbani ulikuwa unasoma ama hukusoma. Pia number 2, wale maabsentees, wale wakuja late, wasikuja late. Kwa hivyo mkifungua shule hivi, the following day ni exam. Mkifika katikati ya term hivi exam, alafu mwisho ni exam. So exam ya kwanza ilikuwa 30%, exam ya pili 30%, then ile ya final 40%. So mnaenda kufanya exam. Hata ikiwa 100% itakuwa itarudishwa, ikuwa watahesabu, watacalculate, wanajua vile wanacalculate. Kwa hivyo basi mnaenda mnafanya exam.
So naye akawa anaenda kufanya exam, akashindwa atafanyaje. So akaamua acha aenda, akaamini Mungu, akamwambia Mungu utanisaidia. La ajabu akatoka mission hiyo Sunday amechoka, akaenda jaribu kusoma, akasikia amebeat kiasi, na ametoka huduma, watu wameokoka na kadhalika. Akaenda, na please don't try this at home. Akaenda akalala. Alipolala akajiambia acha nilale niamke mapema nisome. Na kweli alipolala akaota ndoto, na alipoota ndoto akaota subject topics fulani, na alipoota hizo topics akaamka mapema akaenda akasomea hizo topics zenye ameota. La ajabu kwa exams zilikuja hizo, alipita. Alipita bila kupingwa. So Mungu alimsaidia. Naona hapa Mungu akawa msaada wake, akamsaidia akapita hivyo with flying colors. Alipita hiyo exam. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alipoenda kwenye exam alienda already kama anajua. Ukienda kusoma, mmefanya notes nyingi, unaenda kusoma, alisoma kile ambacho anajua kinasetiwa, na si kwa sababu ameambiwa na mwalimu. Ni Mungu alimsaidia. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba ni vema kwenda vitani ukijua ushashinda. Na saa hizi ile kesi unaenda kotini, tayari Mungu ashakupa ushindi. Hizo issue za kindoa mmekuwa nazo, mnavurugana kila wakati, Mungu amekupa ushindi, mna amani. Zungumza na mkeo, zungumza na mmeo, urejesho is your portion. Yule mtu ambaye unasema oh, mtoto wangu ni mgonjwa, amekuwa akigonjeka kila mara, sijui season fulani wakienda kufanya exam, sijui kufanya nini. Ushindi wa Bwana u juu yako. Enda vitani ukijua tayari ushashinda, ukijua tayari you are assured of victory, ushashinda. Kwa hivyo nataka uwe na huo ujasiri, kuwa na ujasiri unapoenda pale. Mwangalie Daudi. Daudi anaambia jamani, nitakata kichwa chako na nipatie nini? Kwa hivyo nakushughulikia na nitakata kichwa. Na sasa hizo mtu ambaye anasema nitakata kichwa chako, hata chenye ako nayo ni mawe. Kwani mawe inakata? Hapana. Atachukua sword ya nani? Ya adui. Kwa hivyo alikuwa na ujasiri. Nitakushughulikia leo leo. Leo leo nakushughulikia. Kwa hivyo alikuwa na ujasiri. Mwangalie yule nabii ambaye alisema kesho panapo saa kama hii. Alikuwa na ujasiri akitoa unabii. Kwa hivyo kila ambacho naomba asubuhi ya leo kwamba ni wakati uwe na ujasiri. Wacha uoga. Kuwa na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ushapata ushindi. Iwe ni kwa mambo ya relationship, iwe ni kwa mambo ya vita kazini, ama vita kwa ploti, ama hata vita kwa familia na kanisani. Hivyo vita ushashinda. Mungu amekupa ushindi. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba you are assured of ushindi. Naam, mstari wa pili ndio natilia uzito zaidi. Biblia inasema kwamba waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza. Of course nia ya waovu kuja kwako, wanataka uishe, wanataka kumaliza, wanataka kuangamiza, wanataka ukue past tense. Kwa hivyo wanapokuja, ni mara ngapi maishani shetani amekusudia tupate maajali? Ni mara ngapi maishani shetani amekusudia ndoa zetu zivunjike? Ni mara ngapi maishani shetani amekusudia tuangamie kwenye maajali, ama vile vile tufutwe kazi, yani tukue hopeless, tukue hatuna kitu? Ni mara ngapi? Lakini Mungu ametushindania. Kwa hiyo basi huo ushindi nataka uone even before. Sijui ni kipi ambacho kiko mbele. Wakati mwingine Mungu hataruhusu, huwa haruhusu tuone kile ambacho kipo, maana ashatupigania, anatupigania mapema. Lakini wakati mwingine anaruhusu tuone. Siku moja shetani akawa amekusudia nipate ajali. Na kilichofanyika ni kwamba niko safarini, safari ya close to 400 kilometers in between, na nimebeba ndugu zangu nini, tunatoka Ushago tunakuja Nairobi. Then kufika tu mahali, wakati niko kwa mlima ndio brakes zinakatika. Na nimetoka kwa mteremko ule wa Sachangwan ule mrefu. Kwa hivyo nimemaliza mteremko, alafu wakati sasa napanda mlima brakes zinakatika. Where on earth? Brakes hukatika ukiwa kwa mteremko mara nyingi, lakini zitakatikaje ukiwa kwa mlima? Brakes zikakatika pa. Of course sikukatika. I don't know what happened. Brakes zile brake pads zilitoka zikaruka. Brake pads zimefungiwa mahali, ni pale ambapo kutoka si rahisi, hazijawahi toka. I've been driving that car for so many years, lakini siku hiyo brake zikatoka zikaruka huko. How? Na nikajua, of course Mungu ndiye akanifunulia later, nikajua ni shetani alikuwa amekusudia nipate ajali, alikuwa amekusudia tuangamie, lakini Mungu akazuia. Na alipozuia akataka nionyeshe what the devil is planning. Ndio nikajua na nikamwambia Bwana asante. Wakati mwingi kuna vitu vingi Mungu tuepusha navyo tu. Kwa hivyo hilo aliruhusu, ni mengi ameniepusha nayo. Nashukuru Mungu. Wow. Kwa hivyo si waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza. Waovu wengine unaweza dhani watu wa mbali, wengine ni marafiki zako, wengine watu mlizaliwa nao, makazin, ma brothers na sister. Kuna watu wanataka kuwa, yani wanapigania mali, mashamba na kadhalika. Wengine wanapigania vyeo na kadhalika. Hata kanisani watu wanapigana vita. Hey. Mungu atusaidie. Kuna askofu mmoja aliwekewa sumu na mtu ambaye alitaka hicho kiti, kawekewa sumu. Okay, wacha nisiongee hayo, lakini yalifanyika, ni mambo. Kwa hivyo watu huwindana.
Sehemu za kazi watu wanawindana, lakini maandiko yanasema vipi? Waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza, hao wapinzani wangu watajikwaa na kuanguka. Wenyewe wataanguka, wenyewe wataangamia, wenyewe watajimaliza tu, kwa sababu I'm assured of ushindi. Ndiposa Biblia inasema kwamba waovu wale waovu wanakimbia hata pasipo kufuatwa. Wanafika mahali wanatoroka, wanauoga tu, wanatoroka, hawajui wanatoroka nini. Kisa na maana ni Mungu anatupigania. Mungu ameshakupa ushindi, usiogope. Haijalishi ni lipi unakumbana nalo, iwe ni katika huduma, iwe ni katika maisha, iwe ni katika hali yoyote ile, ashakupa ushindi. Give up not, mwamini tu, mtumainie tu, atakupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Na si atakupa, ashakupa ushindi. You are sure of victory in Jesus name. Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Usikate tamaa na usiogope lolote. Enda kwa ujasiri. Hajalishi ni mlima aina gani, hajalishi ni kitu kikubwa, hajalishi ni Goliathi wa aina gani, lakini unaenda kushinda. Unaweza kuwa hauna fedha, unaweza kuwa hauna connections, unaweza kuwa hauna mtu unayejua anatakaye kusaidia, hauna godfather na kadhalika, lakini niko na God who is my father. Uko na Mungu ambaye anakupigania. Wanapokuja jeshi kubwa, ukiendelea pale mbele, Biblia inasema kwa vipi? Hata jeshi likinizunguka, moyo wangu hautaogopa kitu. Hata nikikabiliwa na vita, bado nitakuwa na tumaini. Kwa nini? Kwa sababu nishapata ushindi. Jeshi kubwa inamaanisha kwamba you remain alone. Ushaifika mahali wakati watu wote wana gang up against you, wanakuwa kikundi, wewe umebaki peke yako, wanasema maneno ya uongo na kabisa inakaa kama ukweli. Usijali, ushindi ushapata. Victory is sure. Mungu ashakuahidi. Kama vile alivyoshinda Yesu, nawe pia utashinda, nasi pia tutashinda. Kwa hivyo kile ambacho na furaha ni kwamba tayari ushashinda. Usiogope, ushindi ni wako. Hiyo kitu ushachukua, hiyo cheo ushachukua, hiyo nafasi ushachukua, hiyo fedha ushachukua, hiyo nyumba umechukua, hiyo kesi umeshinda, hiyo uponyaji umepata. Kwa jina la Yesu usiogope, ushashinda kwa jina la Yesu. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, muda unaniruhusu kufika pale. Lakini ukitaka tuombe pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Unaweza piga simu pale, tuma ujumbe pale, tusemezane, tutiane moyo na kadhalika. Vile Mungu atakuelekeza itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, na nikukumbushe kwamba naomba hivi usiondoke kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Mungu akutende wema. Nawapenda sana. VMM, katika yote usiogope, maana ushashinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Victory is sure in Jesus name. Amen. Shalom. Bye bye. God bless you and subscribe.